Wewe ndio ambao uliua Taifa Stars, tutegemee kwamba na Mauritania unaenda kuiua?
Inshallah tumejipanga vizuri, nadhani inshallah ushindi utapatikana kwa nguvu za Mungu.
Timu ya Mauritania mmejaribu kutizama hata mechi mbili tatu za Mauritania ili muweze kwenda kucheza nao, mnaijua?
Kivyangu nimeshatizama, nimeona kama ni timu nzuri. Na nadhani kwa sasa hakuna timu mbovu isipokuwa ni sisi kujiandaa vizuri ili tupate ushindi inshallah.
Umeonekana una msaada mkubwa katika timu ya taifa, tutegemee nini? Warundi unawaambia nini?
Watu wawe na pamoja na sisi watusapoti kwa sababu vijana wao tumejipanga vizuri, tuko sawa sisi wote. Nadhani umoja unaweza kuleta ushindi inshallah, kwa sababu umoja ndio nguvu, na nadhani tutawaangusha kwa nguvu za Mungu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sabu ambaye ni mdogo wake wa Saido Ntibazonkiza ambaye anaenda kuchezea Yanga Africans. Steve, mechi ya Mauritania unaiona vipi?
Mechi ya Mauritania kiukweli naweza nikasema sio mechi ndogo. Unajua mechi za qualification hizi hapawagi mechi ndogo, lakini cha muhimu ni kwenda kupambana tu, na naweza nikasema hata sisi tuko vizuri. Ndio maana mtu hawezi ukadharau mechi, lakini kila mechi ni mtu kwenda kucheza kama fainali. Na ndio maana sisi tumejiandaa kwenda kupambana kama fainali, mara na wenzetu wako vibaya, wako vizuri ya.
Umeonekana una uzoefu sana kwenye kiungo, tumeona mechi zako katika timu ya Namungo. Inaonekana una msaada, kuna kitu kikubwa ambacho utaweza kuisaidia timu ya Intamba mu Rugamba.
Na mimi nimekuja kupambana, na kama wameniita hapa, wameniita juu wanajua kama niko na umuhimu wote. Na nimekuja kupambana nifanye zaidi labda chenye naweza kuwa hata nafanya kwenye timu yangu, na Mungu arahisishe iwe hivyo.
Tegemea yale ambayo unayofanya Namungo ndio ambayo unaenda kuifanyia timu ya taifa katika mechi ya Mauritania.
Ya acha tuseme hivyo tu, inawezekana.
Unawaambia nini sasa Warundi ambao wako na kufuatilia kwa sasa?
Naweza nikawaambia acha tuende tukapambane, yangine tuyamwachie Mungu.
Nakutakia safari njema.
Asante sana.
Mnajielekeza Mauritania kupambana na timu ya Mauritania. Mechi mmejiandaa vipi kwanza kutokana na mechi hii?
Mechi hii tumejiandaa vizuri sana, yani tunaenda kupambana, tunaenda kupigana, yani tunaenda kucheza hiyo mechi kama vile hakuna mechi ya marudio, yani fainali kwetu kabisa.
Ulijaribu kuona mechi hata mbili za Mauritania, umeshajaribu kuiona timu ya Mauritania jinsi inavyocheza?
Naisikia tu kama gisi ilikuwepo mwanzo, nasikia ilikuwa mwanzo ilikuwa sio timu nzuri, lakini kwa sasa nasikia na wenyewe wamejiandaa kabisa, ni timu nzuri sasa hii.
Wewe ni mchezaji ambaye unapanda sana. Tutegemee kwamba utasaidia mashambulizi kwa upande wa timu ya taifa.
Wala sio na tatizo kabisa yoyote kwa hiyo.
Unawaambia nini Warundi ambao wanakufuatilia kwa sasa?
Yaani Warundi wanifuata kwa sasa, yani mimi nawaambia watutegemee sana, tutafanya vizuri, najua mambo yatakuwa vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Mudeyi Legend, umeweza kupata bahati ya kuweza kushindikiza timu ya Intamba mu Rugamba katika nchini Mauritania. Umepokelea vipi matokeo? Umepokelea vipi kuweza kufikiria na kuweza kushindikiza timu?
Kwanza nashukuru viongozi wa shirika la mpira la FFB kwa kunifanya na mimi nishirikiane nao katika hii safari ya kwenda Mauritania na pia kuwakilisha nchi yetu ya Burundi katika huu mchezo tunakwenda kucheza.
Ulikuwa unafikiri kwamba ipo siku utafikiriwa?
Mimi nilikuwa najua kuna siku itafikiria kwa ajili mimi nilikuwa nishasema mara nyingi kama niko tayari kutoa msaada wangu katika kwa nchi yenye ambayo ilinizaa. Mimi nijulikana kwa ajili nicheza mpira mwa hii nchi. Lazima na sisi tuweze kutoa mchango wetu na sisi.
Na unawaambia nini sasa mashabiki ambao wamebaki wa Intamba mu Rugamba, matumaini yapo ya kufanya vizuri?
Matumaini yapo, matumaini yapo. Unajua mpira lazima tuwe na matumaini. Kitu tu lazima tunaomba watuombee dua tu, lakini tunakwenda tu tumejitayarisha kila kitu, tunaomba Mungu aturahisishie tuweze kurudia na ushinde.
Unazoeleka unafanya kazi ya kunyoosha mifupa, mishipa, labda ndo kitu ambacho unaenda kufanya Mauritania.
Ndio kazi naenda kufanya Mauritania, tunaenda kusaidizana na ndugu zangu wengine wakina Felix na wengine wako hapo wawili. Tunasaidizana ili kuwatayarisha wachezaji wawe tayari katika huo mchezo tunakwenda kucheza huko Mauritania.
Unamwambia nini mkuu wa chama cha soka nchini Burundi ameweza kufikiria?
Mkuu wa chama cha soka nchini Burundi namwambia kama namshukuru sana kwa kunipa na mimi fursa ya kwenda kushirikiana na timu ya taifa.
Shukrani.
Asante sana.
Bigi, Bigi, Bigi. Bigi, umeweza kufikiriwa miaka kama 50 sasa ulikuwa hujapanda ndege, leo unaenda kupanda ndege. Umepokelea vipi wito huyo?
Nimefurahi sana na ninazidi kumwombea mzee Honorable Revelien, Mungu amzidishie Kwa gisi amenikumbuka, amekumbuka miaka niko napeleka kuanzia kwa kina Valerina watembeza ningali kijana mpaka wa Juma Mosi. Hii leo ndio utawala wake, nimeamua kupanda ndege, yeye ameamua kunitia kwenye ndege nipande.
Ya mara kwanza kupanda ndege, hakuna uoga wote?
Ah, sina oga, sina oga. Sina oga.
Unawaambia nini Warundi ambao wanakufuatilia kwa sasa?
Wazidi kutuombea dua nzuri, tuone kama tunaweza tukaleta ushindi inshallah.
Asante sana.
Asante sana.
Amissi Coutinho, njoo mara kwanza sasa unaitwa katika timu ya taifa na unaweza kujielekeza na timu ya taifa kubwa Mauritania. Umepokelea vipi?
Ya, cha kwanza naweza nikaongea asante sana kwa waticha, yani makocha kwa kunipa confidence na kwa kuitwa. Nimefurahi sana tena sana, yani imenipa hata ule yani moyo wa shauku na niendelee kutumika kabisa. Nasema asante kwa hiyo.
Uliwahi kuwa na matumaini ya kuichezea timu ya Intamba mu Rugamba?
Niliwahi kuwa na matumaini ya kuichezea na nilikuwa napigana sana kusema nifike hapa nilipofika. Kwa hiyo kila hatua na dua na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tutegemee nini kwa Amissi Coutinho?
Ya, mi naweza nikasema kikubwa kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu na confidence ambayo nimepewa na makocha, yani nitajitahidi nitumike kadri na uwezo wangu na nina imani kila kitu kitaenda vizuri.
Nakushukuru.
Asante sana.
Maradiyo tuzi muri ngaha kubera kudushigikira, ndabijeje yuko intsinzi turayifise kandi ngiye mfise intsinzi kuva ngaha kuri aéroport y'iwacu gushika nzovira kuri aéroport ya hariya Mauritania.